Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man lahu wa ba'd. Ikhwata al-iman, bado tunazungumza yani hawa mitume, yani kujua haki za wazee wao wawili. Tumeona mitume kadha wa kadha ambao wanatekeleza haki za mitume yao, na leo inshallah tuangalia Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kana barran bi abihi a'zama bir wa huwa kafir. Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni mwema sana kwa babake, na alikuwa ni mwema kiasi kwamba hata babake alikuwa hakufuata dini ya Uislamu, lakini Ibrahim alimfanyia wema. Fayuqalu inna Ibrahim alayhi salatu wassalam waqad qalu kaifa yakunu Ibrahim barran bi abihi ma anna abahu ala ghairi dinihi. Vipi Ibrahim alikuwa ni mwema na ambapo Ibrahim au babake hakuwa mwenye kufuata dini ya Ibrahim. Fayuqalu inna Ibrahim alayhi salatu wasalam khataba abahu, Ibrahim amezungumza na babake, akazungumza na babake mazungumzo mazuri kwa lugha ambayo ni tamu, kwa lugha ya heshima, kwa lugha ya kumwombea Mungu ili aingie. Na hii ndivyo inavyotakaniwa. Babako akiwa yuko kando au babako akiwa hajafuata sunna za Mtume, usimkaripie babako, usimwambie maneno ambayo hayafai. Waqad yukalu, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa hikaya na kutuelezea yale ya Ibrahim aliyosema. Alisema Ibrahim, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilm ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Maneno haya, lugha kama hizi ndizo alizohutubiwa nazo babake Ibrahim na mwanawe Ibrahim Azar. Ya abati, ewe baba yangu mpenzi. Angalia maneno, lima ta'budu ma la yasma wala yubsir, kwa nini babangu wewe unaabudu vitu ambavyo hazisikii wala hazioni, wala yughni anka min Allahi shay'a, wala yughni anka shay'a, wala yani hivyo ambavyo unavyoabudu hazikusaidii mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya abati inni qad jaani min alilm, mimi ni mtume, mimi nimepewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma lam yatika, ilmu ambayo wewe hukupawa babangu, ma lam yatika fattabi'ni, nifuate mimi babangu, fattabi'ni ahdika siratan sawia, nifuate ili nikuongoze njia ambayo ni ya sawa. Ya abati, ewe babangu mpenzi wangu, la ta'budu shaitan, usimwabudu shaitani, kwa sababu yoyote ambaye hamwabudu Mungu, yoyote ambaye hana dini hamwabudu Mungu mmoja, basi yeye atakuwa anaabudu shaitani. Yoyote ambaye hamwabudu Mungu mmoja atakuwa anaabudu shaitani. Na miongoni mwa kuabudu Mungu mmoja ni kufuata mitume yake yote. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shaitani ni alikuwa ni wazi kwake yeye kwamba anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, naogopa na kuogopea babangu isije ikakufikia adhabu ukapatikana na adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatakuna lishaitani waliya, shaitani akawa yani ndio kiongozi ambaye anapawa hizi adhabu, akawa yani ndio kiongozi wa wale ambao watakaoadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hadha bir, fahal hunaka birrun bilasi afdal min hadha albir, je, kuna wema kwa mtu ambaye ni asi, mtu ambaye hamtaki Mwenyezi Mungu, lakini mtoto anamlingania kushinda wema kama huu? Wa hal hunaka ibaratun binubuwatin wa hal hunaka ibaratun banuwatin ila al-ummi wal ab araq wa arham au altaf wa ahkam min hadha kalmat. Na je, kuna maneno mazuri na ibara mzuri ambazo zaambiwa baba na mama Maneno ambayo yenye huruma, raqiq kabisa, mlaini na yenye upole na yenye hikma zaidi kushinda maneno haya ambayo Ibrahim amwambia babake. Yaqulu baadhi almufassirin rahimahumullah, baadhi wenye kutafsiri Qur'ani wasema talattafa alkhalilu sallallahu alayhi wasallam alayhi salatu wassalam ma abihi wa khatabahu biaraqi alkhitabi faqad tahabbaba alkhalilu alayhi salatu wassalam ila abihi arba'a marratin biqawl. Asema Nabii Allah Ibrahim alimzungumzia babake kwa maneno ya laini na upole na akajipendekeza. Na wewe jipendekeze kwa mamako, jipendekeze kwa babako wakati wataka kumuongoza babako katika njia za sunna, njia za salafia ambao wanataka watu wafuate masahaba. Jipendekeze, mtu mzima, Mwambie, mtumikie, mfahamishe kidogo kidogo kwa lugha za hizi za Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim tahabbaba ila abihi arba marat, mara nne hutukua lugha mzuri mzuri, akimwambia ya abati, ya abati, bayana lahu, akimbanishia makosa yake, wa adhima wakhimi alaqiba, na akielezea yani yale mwisho mema na matarajio mabaya ambayo atayakuta. Wa anna indahu ilman qad khafiya ala abihi, na akimwambia mimi mwanao nina elimu, mimi nimepewa utume, wewe babangu huna elimu ambayo niko nayo. Walam yazal ma'ahu, Nabii Allah Ibrahim alikuwa pamoja na babake, akawa anamlingania, bal kana yastaghfiru lahu hatta nahahu Allah, bali Nabii Allah Ibrahim alikuwa akimwombea msamaha kila mara, kumwombea babake mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza, akamwambia wama kana istighfaru Ibrahima la abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima laawahun halim. Haikuwa ule istighfaru Ibrahima nabii haukuwa msamaha kwa Ibrahim kumwombea msamaha baba yake, illa an maw'idatin, isipokuwa ni kwa ahadi waadaha iya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa ahadi kumpa Nabii Allah Ibrahim. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillah, yani alitoa ahadi subhanahu, alitoa ahadi Nabii Allah Ibrahim kwamba atamwombea Mungu. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillah, yani alipokuwa imebainika kwamba huyu bwana babake Ibrahim ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabarraa minhu, Nabii Allah Ibrahim alijitenga na babake kwa sababu ya yale ambayo anayofanya. Wa ama nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama Nabii Allah, ama mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, faqad kana barran bi abawayhi wa qad yuqalu kaifa yakunu dhalika waqad mata abawahu qabla al-bi'tha. Yani Nabii Allah Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwema sana kwa wazazi wake wawili, na yeye alikuwa yani hakuwakuta wazazi wake wawili. Waqad mata abawahu qabla al-bi'tha, naye babake mtume na mamake yani walikufa kabla yani mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Baba alikufa, mama akafa, baba bali hajazaliwa, baba akafa akiwa mtume uko matumboni kwa mamake, lakini alikuwa ni mwema sana kwa wazee wake. Fayuqalu alaysa qad ista'dhana rabbahu alayhi salatu wassalam an yazura qabra ummihi fa'adhina lahu wasta'dhanahu an yastaghfara laha faaba alayhi. Kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba, mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba idhini kwa Mola wake azuru kaburi ya mamake, na akaomba idhini kwa Mola wake amwombee msamaha. Ziara alipewa ruhusa, lakini yani kumwombea msamaha hakupewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabaka sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam alilia sana, alilia sana, bukaan shadidan hatta abka man hawlahu, mpaka wengine ambao walikuwa naye masahaba yani wale ambao walikuwa nao wakalia. Wa annahu alayhi salatu wassalam Kana baran bi a'mamihi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwema kwa maami zake. Babake Abdullah hakumkuta, lakini ana maami zake alikuwa ako nao, na wengine wamekuta Uislamu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwema sana. Waqad jaa fi alhadith, na Mtume Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ammu rajuli sinu abihi, yani babake mtu, ami yake mtu, babake mdogo kwa lugha yetu, ami yako ndugu yake babako, sinu abihi, yani fi maqami abihi, kama babako, ana cheo cha babako. Wakana alayhi salatu wassalam abarra nnasi bi'amamihi wa hum fi maqami abihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawafanyia sana wema maami zake, na yeye alikuwa yani sallallahu alayhi wasallam yani ana maami ambao waligawanyikana katika vigawanyo vitatu. Qismun amana bihi wa nasarahu kal Abbas wa Hamza, kuna maami ambao Mtume sallam walimnusuru na wakamwamini kama vile Abbas na Hamza. Qismun nasarahu walakin lam yu'minu bihi wa huwa Abu Talib, na kuna maami mwingine walimkana Mtume, walimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hakumwamini, nao ni babake Ali Abu Talib, Abu Talib Abu Ali bin Abi Talib hakumwamini. Wa qismun aadahu wa harabahu wa adhahu wa huwa Abu Lahab, na kundi lingine la watu wengine maami wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakumwamini, bali walimpiga vita kisawasawa na kumuudhi kwa njia ambayo hali ya juu, nayo nani? Ni Abu Talib, ni Abu Lahab ambaye Qur'ani imemsajili yale ambayo aliyafanya. Wa maa hadha kullihi, na haya yote, kana sallallahu alaihi wasallam barran bihim, alikuwa akiwafanya wema, harisan ala hidayatihim, anakuwa na pupa katika maami zake waongoke. Hatta innahu baqiya inda firashi ammi Abi Talib hatta kharajat ruhuhu wa huwa yaqul lahu ya am qul la ilaha illa Allah kalimatun ahaju laka biha inda Allah. Alibakia kwa ami yake Abu Talib, na Abu Talib yuko katika kitanda cha mauti na huku roho inatoka, amwambia ami yake qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha, kusema la ilaha illa Allah, kilma hiki uhaju laka biha inda Allah, nitakuwa na hoja mimi kukuombea msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha min albirri, hii yote ni wema ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya. Pamoja na hayo alitoka hakuamini. Mtume akisema la astaghfiranna laka ma lam unha ank, ma lam unha anka, nitakuombea msamaha ya ami yangu madamu sitokatazwa. Wakana yajillu Hamza wal Abbas, akiwaheshimu sana Hamza na Abbas. Fayajillu Hamza fi hayatihi qabla an yastashhada, akimwambia ya amma, ewe ami yangu, ewe ami yangu. Wayakbalu shafaatahu, na akiwa maombi Hamza akija kuombea watu akikubali, bali na Abbas vile vile wote, kwa sababu ni katika wema ambao walikuwa wakifanya, yani kuwafanyia wazazi wake na maami zake, ni katika wema mzuri sana. Na sisi tuigize matendo kama haya ili tujifananisha na mitume katika kuelezea au katika kuwafanya wema wazee wawili. Wajazakumul khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.